Mnaofikiri siasa za nchi hii zinawahusu Chadema peke yake, mnajidanganya ndugu zangu. Siasa za nchi hii zinamuhusu kila mmoja wetu, kwa sababu maisha yetu ya kila siku ni siasa. Ukinunua shati dukani, ukinunua mkate dukani, kiberiti na sukari, hivyo vyote vinalipa kodi. Hizo kodi ambazo wanazikata kupitia hizo bidhaa ndio kodi ambazo zinamlipa mbunge mshahara, waziri mshahara, rais wa nchi anapata mshahara huko. Wafanyakazi wote wa serikali tunawalipa sisi, wao ni wafanyakazi wetu na wananchi ni mabosi. Kama tunaelewana, punga mkono. Nyinyi ndio mabosi wa rais, wabunge na mawaziri wao. Lakini kwa sababu Roma anasema tumekaza nini fuvu, hatutumii akili tena, tunawaogopa wabunge na mawaziri, tufikiri ndio mabosi wetu. Leo tunapozungumza na siasa kwamba wote wananchi tuimbe siasa, maana inagusa maisha yetu, walikuwa wanafikiri siasa inawahusu Chadema peke yao, tunavyolia na serikali ya Magufuli. Leo wafanyabiashara wametekenywa, si ndio? Kilio cha wafanyabiashara kiko nchi nzima, utitiri wa kodi umekuwa kila mahali. Mfanyabiashara alipe kodi ya makadirio TRA. Mfanyabiashara na duka lake moja alipe service levy. Mfanyabiashara na duka lake moja alipe leseni ya halmashauri. Mfanyabiashara na duka lake moja alipe ushuru wa taka, alipe umeme, alipe maji, alipe kodi sio ya jiji. Kodi zimekuwa nyingi, kuna utitiri. Mtu mmoja ambaye amefungua biashara leo, ukienda kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja, faida zao ni ndogo, ambao tunafanya biashara tunajua. Lakini nchi yetu kwa sababu haiwezi kubuni mbinu za kukusanya mapato, inamtegemea mfanyabiashara mmoja kumkausha damu. Huyu mfanyabiashara ana mikopo benki, mikopo ya kausha damu anachukua yeye. Leo serikali inaacha kutumia rasilimali tulizonazo kutatua kero na kupunguza gharama za maisha, inawaza kumnyong'onyeza mfanyabiashara. Na kwa sababu kwenye vyama vya wafanyabiashara wamewaweka makada wao wa Chama cha Mapinduzi, wafanyabiashara wameshtuka. Kariakoo leo kuna mgomo kwa zaidi ya siku 3. Asante mkoa wa Mbeya, Mbeya mjini na nyie mmeunga tela. Mbeya mjini kuna mgomo wa wafanyabiashara. Endeleeni kukaza watu wa Mbeya, na ikiwezekana Kyela na wilaya zote za mkoa wa Mbeya unganeni na wana Mbeya mjini kuhakikisha mnafunga maduka yenu mpaka serikali akili wakae sawa, maana sisi sio mafara. Nchi ya kwetu imekuwa ni nchi ya watu wachache. Kwa nataka nitoe rai kwa wafanyabiashara. Mwanza wamefunga maduka na mikoa yote ya wajanja wamepokea huu mgomo. Huu mgomo sio watu wa Kariakoo, huu mgomo sio watu wa Mbeya mjini. Taifa zima lazima tuonyeshe mgomo kwa vitendo, na sisi Chadema tunawaunga mkono wafanyabiashara wote Tanzania. Endeleeni kugoma ili serikali ya Chama cha Mapinduzi iondoe kodi ambazo zinawanyonya wafanyabiashara. Kodi za wafanyabiashara zimekuwa kandamizi kwa sababu tuna viongozi ambao hawafikirii namna ya kukusanya mapato kupitia rasilimali ambazo Mungu ametupa. Badala yake wamegeuka wao kumwangalia tu mfanyabiashara. Haiwezekani. Nchi hii ina madini zaidi ya 900 aina za madini. Kuna dhahabu, almasi, tanzanite, kopa, silver, nikeli, kuna ruby, kuna green tourmaline, kuna ulanga, kuna chuma. Nchi hii utitiri wa madini ni mwingi. Wameshindwa kufikiria namna bora kuyachimbua haya madini ili tuwe tupatie pesa za kigeni ziwepo nyingi. Wanafikiri kumnong'onyeza tu Mtanzania kwa kumkamua. Mfanyabiashara anapopandishiwa kodi, naye anakuja anapandisha bei ya bidhaa. Anayeumia sio mfanyabiashara, unayeumia ni wewe mwananchi wa chini ambaye unaenda kununua bidhaa dukani. Kwa serikali yoyote ambayo inamuumiza mfanyabiashara, sisi wananchi tusishangilie. Sisi ndio maskini tunaonunua zile bidhaa. Leo kukiwa kuna duka hapa kijijini, Mwenye duka amekwenda kununua sukari, bei ya sukari katoni ni shilingi 100,000. Ili apate faida lazima kalkuleti mfuko wa sukari una kilo 20, auze shilingi ngapi apate bei. Bei atakayopanga kama ni 5,000 utanunua tu, maana lazima utumie sukari kuunga chai yako. Anayeumia ni yule mangi muuza duka, unaumia wewe? Kwa lazima tunapozungumza habari ya serikali inawaminya wafanyabiashara, hii vita lazima tuungane wote. Na nawasisitiza wananchi, wafanyakazi wa nchi hii, Tanzania yote, ikiwezekana tokeni watumishi, walimu kwa madaktari, muungane na nyie muweke migomo ili maisha yenu na mishahara iongezwe, maana haiwezekani nchi hii wabunge wanaongeza mishahara kwa siri. Mbunge analipwa mshahara milioni 17, anapewa gari ya milioni 300, anapewa kila kikao anapewa posho 300,000. Alafu kwa mshahara huo mfanyabiashara ambaye alimchagua mbunge ndio eti akasitoe zile kodi peke yake. Mwananchi ambaye analipa kodi anaishi maisha kimasikini kijijini, serikali inawaza tu yenyewe kujipandishia kila siku mishahara mikubwa. Mshahara wa Rais Samia unatisha, hata sitaki kuusema hapa. Ukimwona Rais Samia mkononi amevaa saa yenye thamani ya milioni 130, Rais Samia saa ya mkononi, ambazo hizo fedha zingeweza kuwajengea watu wa Mwoya barabara ambayo ina mara yenye kokoto nzuri itakayofikika. Lakini Chama cha Mapinduzi hata mafuriko alivyowakuta hapa, hata ndonya moja ya mchele hawajaleta. Mawaziri, gari analotembelea Mwigulu Nchemba na mawaziri na thamani ya shilingi milioni 500, gari la waziri. Kwa nini hizi gharama zisingepunguzwa? Badala ya mawaziri kutumia magari ni thamani ya milioni 500, watumie labda Land Cruiser hard top yenye thamani ya milioni 120 ambayo inaweza ikafika kila sehemu ya Tanzania. Waziri anatumia gari la milioni 500. Kuna mawaziri wangapi nchini? Bado makatibu wao. Unaweza ukaona namna ambavyo Chama cha Mapinduzi wamegeuka kuwa ni mashetani, hawana huruma. Leo rais analipwa mamilioni ya kutosha, bado na mume wake tunamlipa nusu ya mshahara wa rais. Yaani mzee Amiri, mume wa Rais Samia, analipwa nusu ya mshahara anaolipwa mkewe. Leo mke wa Kikwete analipwa mshahara kama mbunge, alafu pia analipwa mshahara nusu ya mshahara anaopokea Kikwete. Nafikiri Kikwete mke wake anaweza kuwa anapokea kama milioni 40 kama mke wa rais wa zamani. Sasa angalia mtiririko wa hizi fedha ambazo viongozi hao wa umma wanalipa pamoja na wastaafu. Hizi fedha kama wangekuwa wazalendo wangepunguza mishahara yao ili gharama za maisha Mtanzania ziwe nafuu. Tujenge vituo vya afya, tujenge zahanati. Badala yake, kwa sababu wao wanaingiza tu mafedha kujilipa, nchi inalazimika kukopa. Ndugu zangu, leo nchi inanuka madeni. Nilikuwa namsikiliza mchambuzi mmoja juzi anasema deni letu liko kwenye asilimia 35 wakati Kenya ni asilimia 70. Hawa jamani watu wa ovyo sana. Wanajua taifa hili wataliongoza kila siku. Wanakopa fedha kama vichaa ili Chadema tukishika nchi tuje kulipa madeni. Sasa tunawaambia Chama cha Mapinduzi, nchi hii si ya kwenu na mamlaka ya wananchi, mamlaka ya nchi hii yako kwenu nyewe wananchi. Tuhakikishe CCM kabla hajatuharibia nchi yetu, kwenye uchaguzi ujao tunamuondoa rais na wabunge wake wote, na uchaguzi tunamfuta na wenye viti wake wa vijiji. Hakuna Musa atakayetoka kwa Mungu aende kama alivyoenda Misri. Chadema ndo tumekuja kama kina Musa kuwapa elimu. Lazima kila mmoja amke, nchi ni yetu sote. Polisi wanaumia, walimu wanaumia, hawana pa kusemea. Nikiwa natembea barabarani na gari imeweka bendera ya Chadema, polisi wananiambia mwenyekiti, komaa, nyie mna jukwaa la kutusemea. Hata hawezi kuniomba hata posho, napita barabarani kwa uhuru kwa sababu na wao wamechoka. Sasa kilio cha wafanyabiashara kikawa ni mwanzo wa kutuunganisha Watanzania wote, wote tuimbe wimbo mmoja wa kuiondoa CCM madarakani kupitia box la kura. Na safari hii hatutakubali kuibiwa kifara.
Ni aibu sana taifa ambalo limebarikiwa na Mungu. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 900,000 na kitu. Yaani sana uiunganishe Denmark, uiunganishe Uingereza, Ufaransa, eneo tu. Tuna mito, tuna maziwa makuu, ni nchi yenye bahari, ni nchi yenye madini, ardhi yenye rutuba. Leo viongozi hawawazi ni kwa namna gani taifa hili tulilobarikiwa tunawatoeje wananchi wetu katika hii adha ya umaskini. Hawafikiri wenyewe. Kila siku nasikia leo rais amesafiri ameenda kukopa. Ni kukopa tu. Ndugu zangu, haya mikopo wanayochukua, wanachukua mamikopo ambayo yatakuja kuifanya nchi hii iuzwe kama alivyosema Ndugai. Kuna nchi nyingi zinasafa kwa ajili ya mikopo. Mashirika ya kitaasisi ya umma hayajiendeshi, yanaendeshwa na hizo nchi. Leo mfano ni mdogo tu. Rais na bunge lake dhaifu la Chama cha Mapinduzi wameuza bandari. Bandari hii wameikabidhi kwa Mwarabu, ambaye Mwarabu yeye kule kwake ana bandari ambaye kupitia bandari yake tu kule Dubai anailisha nchi na wananchi hawana shida, hakuna tozo wala hakuna, elimu ni bure, kila kitu bure. Sisi ambao tuna bandari tumeshindwa watu wa Tanzania milioni 60 kuiendesha ile bandari ya Dar es Salaam ili tuletee fedha. Sasa wamempa mwekezaji, mwekezaji Mwarabu alipoichukua ile bandari, kodi zimeongezeka mara tatu. Ndivyo ambavyo gharama za maisha zinapanda. Manake yeye kama atapeleka kwa serikali trilioni 20, inabidi akusanye zaidi ya hapo ili alipe deni na yeye abakie na nini? Na faida. Sasa unayefikiri anayeumia pale anakuwa ni Mwarabu wa Dubai, tutakaoumia ni Watanzania. Yaani kama ungeweza kununua gari Japani kwa milioni 10 ili ulifikishe ulisafirishe kwenye maji litembee, likifika kwenye bandari ya Dar es Salaam inabidi ulipie milioni 30, milioni 20 zingine zile 10, gari unanunua kwa milioni 30. Kwa maana yake ndoto za kumiliki magari zitaendelea kufifia. Lakini nguo ambayo ulipaswa ununue shilingi 5,000, kontena ambayo ilikuwa inalipiwa milioni 6 Dar es Salaam, wafanyabiashara walalamika. Leo kontena hiyo wanalipa kwa bei ya shilingi milioni 20 kuchukua kontena moja. Kwa tafsiri yake gharama za bidhaa zitakwenda kudabo mara tatu, kwa sababu tayari tumemweka mwekezaji. Bandari ambayo Kagame aliwahi kusema kipindi cha utawala Kikwete akimwambia nipe bandari tu niendeshe nchi. Yaani bandari tu inatosha kuendesha nchi ya Tanzania, na tukawa tuna sababu za kukopa. Lakini kwa sababu viongozi na wao wamekaza fuvu, hawawezi kufikiri kurahisisha maisha ya Mtanzania. Wao wanafikiri wenyewe ni kukamua kamua tu tozo. Yaani tozo ambazo wanawakamua wafanyabiashara zimekuwa zina chain mpaka kwenye vijiji. Ukija kwenye vijiji kuna ushuru wa soko, si ndio? Kuna fedha za usafi, si ndio? Lakini pia bado mna michango ya sekondari, michango ya primary, madawati, utitiri wa michango. Michango yenyewe ukiulizwa hao viongozi wa CCM, michango inaanzia shilingi 10,000. Yaani unakuta Mtanzania anaumia kwenye nchi ambayo Mungu alitupa tuneemeke, badala yake imekuwa ni nchi ya mateso. Huu sio mpango wa Mungu ndugu zangu, tuteseke. Wezi wamejaa kwenye nchi hii. Leo waziri anatengeneza mchongo, anaongea na makampuni machache wanafanya uhuni, sukari zisiingizwe nchini ili sukari ziuzwe bei juu. Waziri anakunja noti anaweka mfukoni. Uhuni tu. Kwani tukichukua sukari Malawi ambako inauzwa 1700 tukaja tukaiuza hapa 2500, kuna shida gani? Kwenye serikali ya Kikwete tulikuwa tunaweza kununua sukari shilingi 2500, si mnakumbuka? Sukari kilo moja ilikuwa 2000 mpaka 2500. Mafuta lita moja yalikuwa yanauzwa shilingi 2000 mpaka 2500, mafuta ya kupikia kwenye serikali ya Kikwete. Bati zilikuwa zinauzwa shilingi 11,000 kwa 10,000 mpaka kwa 6,000. Bati, simenti 11,000. Leo simenti imepanda ni shilingi 22,000. Bati 25,000 mpaka 30,000. Sukari kutoka 2500 mpaka 5,000. Mafuta ya kupikia kutoka 2500 mpaka 7,000.
Unawaza hivi, hii serikali haina ubunifu? Nchi ndogo kama Malawi, Zambia zinatushinda kwa bei ya bidhaa. Ni kwa sababu viongozi wamegeuka wanyonyaji. Na ukiwauliza wanasema kama hutaki kutoa tozo nenda Burundi. Si wanavyosema? Sasa sisi tumesema hatuwezi kukimbia nyumba yetu aliyotupa Mungu, badala yake tutakomaa. Na nataka nitoe wito, hizo hasira nendeni mkazionyeshe mwezi wa 7 unaofuata, mkajiandikisha kwa wingi kwenye madaftari ya kupiga kura, ili kila mmoja wetu atakapofika tarehe ya uchaguzi, aidha itakuwa mwezi Oktoba au mwezi Novemba, wote tukapige kura, tuhakikishe tunasafisha makopo ya CCM. Hawa watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji, hawa wanapewa kiburi na wao wenye viti wao. Lazima tuongoze vitu vya vitongoji na vijiji. Serikali ya Chadema ianze kusimama huku. Tukifika mwakani, kabla ya uchaguzi hujaisha, matokeo ya Chadema yanaonekana. Maanake tuwezi tukaongozwa na huyu mama kwa haya mateso anaendelea kutufanyia.